Maisha hayana shortcuts.
Nelka, nimekuacha sio kwa sababu ya kukaa, nimekuacha kwa sababu ya maagano. Muda wangu umetimia.
Kuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana.
Nyundo, nadhani umeshanielewa. Mimi nimeshakwambia sitaki tena urafiki na wewe. Kama mbele tulikuwa marafiki, lakini sasa kila mtu na njia yake. Pita zako nami nipite zangu, na sitaki siku nyingine nisikie nimepita wewe umeniita kwa sauti, kwa sababu wewe si binadamu, wewe ni mnyama, tena wewe ni mchawi.
Nelka, mbona umebadilika ghafla? Kuna nini kinachoendelea Nelka? Wewe sio Nelka nilimfahamu kitambo. Kwa hiyo unataka kuniambia umesahau yote tuliyofanya, tuliyoyapitia, kupambana na umaskini ili kujizungumza na mimi hivyo Nelka? Ah, hebu acha hiyo Nelka. Hebu kuwa serious.
Ungelijua kisimi mimi na hasira na wewe, nadhani hata hapa njiani haungeliweza kunisimamisha. Siku na sina ABCO. Soki okomeka lisusu okoyeba nga soki nga naza nani. Bolole.
Tiria za chini wote, ndoto mkononi. Uliniambia pesa ndiyo kila kitu duniani, nikakuamini sana, kakuweka moyoni. Kumbe nyuma ya pazia ulikuwa na siri. Ulinishawishi njia za gizani. Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia.
Halo? Eh, habari? Salama, vipi hali? Nimesema hivi. Yaani ule mzigo upeleke kwanza kule bandarini. Alafu kule kiwandani wataenda wale vijana wawili. Sawa. Wale vijana wawili muwape milioni 3. Inatosha kabisa. Bwana, hamna kuongeza chochote. Bwana, katika biashara sina masiara. Naomba umpe milioni 3 basi. Ah, asante. Karibu sana.
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Yaani nilikuwa na wawaza. Yaani nimewatafuta kila kona. Siwaoni watoto wangu. Ila leo nimefarijika kuona. Nadhani umekuja na mwenzio eh? Vipi? Ema. Hebu niambie ni nini tatizo?
Badilika ghafla. Kuna nini? Mwanangu yuko wapi? Neema. Niambie jamani, mwanangu yuko wapi?
Samahani mama.
Nimekukosea nini?
Samahani mama. Nimefanya kila jitihada ya kumtafuta, lakini bahati mbaya amefariki.
Mwanangu mimi jamani. Mama mzazi wewe. Unaniogopea eh? Unaniogopea mwanangu? Niambie ukweli. Unaniogopea mimi mamako? Hajapatikana eti? Hajapatikana. Mwanangu mimi. Asha, Asha, mwanangu nilikwambia. Asha, mwanangu. Nilikwambia mimi. Mimi. Mwanangu mimi ameondoka. Mwanangu Asha yuko wapi? Sio kweli. Kweli Asha. Asha, Asha mwanangu mimi. Mwanangu jamani. Mwanangu mimi mmoja tu jamani, mimi mwenzenu. Naumia mimi jamani, mimi nitamwambia nini babake jamani? Nitamwambia nini babake mimi Asha? Nitamwambia nini mwanangu mimi? Mama Asha mimi nitamwambia nini mwanangu? Mwanangu nafanyaje mimi? Mmemfanya nini mwanangu jamani? Mmemfanya nini? Mimi ni baba mwanangu akiwa mzima mzuri, wajukuu zangu siwaoni. Mwanangu simuoni mimi. Jamani, mmemfanya nini? Mimi ni baba.
Giza lilianza zamani, lakini leo mwisho wake unaandikwa. Nilitembea gizani, moyo wangu ulikuwa mzito. Maisha yamenifundisha, si kila nuru ni halali. Niliuza nafsi kwa tamaa, nikapotea njia. Leo nalia mbele ya dunia.
Odi.
Odi huku.
Shikamoo.
Kama shikamo yako mali. Nenda kauze sokoni ili upate pesa za halali, sio pesa zako za kishetani. Hivi. Yaani umemla mwanangu. Umeona haitoshi. Umewala wajukuu zangu. Umeona haitoshi. Sasa umekuja kutumalizia sisi eh? Nauliza, umekuja kunimalizia na mimi? Mwanaume usiokuwa na haya wewe. Hivi wewe ni mwanaume kweli? Unashawishika na wanaume wenzio kwenda kwenye ushetani huko.
Mama samahani.
Samahani? Samahani ya nini?
Mimi sikuja kwa ugomvi, ila mama, naomba unisaidie, naja kuongea na wewe.
Hivi wewe ni mwendawazimu? Familia yangu umeimaliza afu unakuja kuniomba msamaha. Nikikusamehe itarudi? Nauliza, itarudi? Sasa nakwambia hivi. Umeuona ule mlango? Umeuona eh? Sasa nakwambia hizi ngwarangwara zako hizi. Umeziona hizi ngwarangwara zako? Ngwarangwara ulioitanguliza. Geuza. Toka nje.
Mama, mimi ni mwanao. Naomba unisikilize hata dakika moja.
Na maongezi gani mimi na wewe? Niliongea na wewe nyuma. Na nilikuwa naongea na mtoto wangu. Wewe mimi nitaongea na nini wewe? Eh? Nakwambiaje? Toka nje. Sitaki kukuona, toka nje. Ondoka! Shetani mkubwa wewe. Sitaki kukuona machoni kwangu. Sitaki kuona, nakwambia.
Yeah. Giza lilianza zamani, lakini leo mwisho wake unaandikwa. Nilitembea gizani, moyo wangu ulikuwa mzito.
Mchungaji kanisaidia sana.
Ushaanza kuona mabadiliko?
Ndio.
Afadhali. Shemeji, za saa hizi.
Sasa hizo saizi zako mimi zinanisaidia nini? Nimekwambia mimi na shida na za saizi hapo.
Kwa nini?
Achana mimi. Na wewe mwanamke, nilishakwambia hili mimi na wewe twende sawa katika hii nyumba. Tutekeleze basi jambo letu. Wewe mbona sio muelewa mwanamke wewe? Na kibaya zaidi sitaki humu ndani mwangu masuala ya ulokole. Sitaki masuala ya maombi, hutaki kunielewa. Unataka niongee na lugha gani ili uweze kunielewa? Niongee na matako? Labda nikiongea hivyo unaweza ukanielewa mimi. Au niongee lugha ya kwenu?
Hivi unajitambua kweli? Au maneno unaoongea kweli yanaingia akilini wewe?
Sasa unaponiuliza niko sawa sawa, unaponitizama, je, kuna sehemu nimepungua? Au kuna kiungo chochote mimi nimekata? Na mimi dhamira yangu iko pale pale. Humu ndani ili tukae vizuri, tuishi kwa amani, papikwe vizuri, paliwe vizuri, lazima jambo langu litekelezwe. Na kwa nini hutaki kutekeleza? Labda nikuulize swali moja. Iko kitu wewe uliingiza wewe au mimi ndo nimeingiza? Sasa kama nimeingiza mimi, unajua mimi nimetumia kitu gani? Mimi nimekula vitu vingi sana. Nimekula karanga, nimekula korosho, nimekula vifurushi. Kila kitu nimejaza katika mwili wangu ili mradi nitengeneze jambo ambalo lije kunisaidia mimi. Na wewe mwenyewe lije kukusaidia kwenye maisha yako. Lakini umekuwa mbishi na hutaki kunielewa. Sasa wewe kuna kitu nakitafuta wewe.
Nikwambie kitu. Sipo tayari kutoa hiki kiumbe. Bora uniue mimi.
Hili mimi niache ushirikina wangu. Nataka unijibu swali moja. Katika hii nyumba mimi na wewe nani mwanaume?
Hata kama ni wewe.
Sasa kama mwanaume mimi, basi lazima dhamira yangu niliyokusudia itimie. Na hakuna mtu yoyote wa kupinga, si wewe wala si katuni yako uloleta humu ndani.
Shemeji, mimi nimekuwa katuni leo hii.
Wewe ni katuni kama makatuni wengine, na leo umeingia kwenye mfumo. Aliyekuleta humu ndani amekuponza. Sasa nisikilize wewe, usiongee chochote, nje kupiga na vibao bure. Na utanipandisha na mamoto. Leo humu ndani nawaua na nawachinja na nawafukia ndani, hakuna mtu yoyote atajua kama leo nazika mtu.
Hapana, hapana shemeji, usifanye hivyo shemeji yangu.
Kwa uwezo wa Mungu hutofanikiwa kwa kitu ambacho unakitaka.
Humu hakuna cha kuniomba mimi wewe nikakuelewa. Na wewe humu hakuna Mungu wala malaika wala nabii, lazima leo ni wanyonge.
Mimi sielewi.
Maisha hayana shortcut salama.
Kila kitu kina gharama yake.
Mama,
Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida.
najua uliniambia vitu vingi sana mwanzo, uliniambia mambo mengi sana. Nilipaswa kukusikiliza mamangu, lakini najuta. Kwa nini sikukusikiliza? Kwa nini? Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu umenifunza mama, nimepitia mambo mengi sana mwanangu, najuta kwa nini sijakusikiliza. Naomba unisamehe mama, nisamehe kwa yote nilokukosea.
Asha mwanangu, Asha mwanangu, mi ni mama, mi ni mama. Hata kama ukininyea huu mkono siwezi nikaukata. Haya yote mwanangu niliyaona, nilikuwa na wajukuu zangu hapa. Wako wapi? Nyumba saizi naiona kubwa mwanangu, wajukuu zangu na wasita mwanangu, mi sina cha kukwambia, nimekusamehe mwanangu. Maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka, hatuwezi kurudisha historia nyuma ukajifunza tena. Ila nachokwambia mwanangu, mimi nakupa baraka zangu zote, nenda tu kwa mumeo, mwende mkaishi, ila usisahau kumwomba Mungu wako. Mungu ndo kila kitu katika maisha yako mwanangu. Naumia na uchungu, sio ndo kuadhibu uchungu mwanangu. Nenda tu mama, nenda kaishi na mmeo.
Mama, nashukuru kwa msamaha wako, sitorudia tena na kuahidi mamangu, lakini unasema nirudi kwenye ndoa yangu licha ya magumu yote yaliyopitia. Naanzaje mamangu kurudi kwenye ndoa yangu? Nimepoteza watoto wangu kwa ajili ya ile nyumba, kwa ajili ya zile mali. Leo unaniambia nirudi kwa mume wangu? Siwezi mama.
Mwanangu, maji yakishamwagika hawezi kuzoleka. Hata nikisema turudishe historia nyuma, sitaweza. Mimi mama yako nilikuwa naona mbali, kile nilichokuwa nakiona ndicho hichi kimetokea. Kuhusu mwanangu, nenda tu kwa mumeo, ushaolewa, siwezi kukuzuia tena. Nenda mwanangu, nenda, mimi na baraka zote, ila usiache kumwomba Mungu wako. Mungu ndo kila kitu katika maisha yako.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu